Nikasema nikikutana na wewe kwa sababu ni mtu ambaye pia tunakuona una hali hii, labda pengine ukikutana na clip kama hizo ambazo Wema anazungumza kwenye interviews na nini, huwa zinakukata kiasi gani? Labda afu pia hapo hapo kuna namna yoyote labda ulishajaribu labda kumsaidia hata kumpeleka kwa wataalamu ama kwenye nyumba za ibada na vitu kama hivyo?
Okay, siku zote mi huwa naamini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa hiyo kwa Wema mi niseme tu, mi sijawahi kugundua kwamba Wema ni hapati mtoto au ni tasa, na sitaki kukubaliana na hilo. Wema ni mtu ambaye anazaa vizuri na ipo siku atazaa, ila wakati wa Mungu haujafika. Ukifika atazaa tu vizuri. So hata ninapoona zile clip zake hazinisikitishi. Ninachokijua tu ni kwamba wakati haujafika. Wakati ukifika Wema atapata mtoto. Asitake nao anapotaka yeye. Tusubiri Mungu yeye wakati wake ambao anasema sasa nakubariki huyu mtoto. Kwa hiyo mimi najua tu Mungu amempangia wakati wake mwafaka kabisa, ila mtoto atapata.
Lakini yeye amekata tamaa tayari.
Mungu hajakata tamaa, ndio maana nimekuambia kwamba nini? Yeah, of course. Nimekuwa ni kitu ambacho unajua anacho hicho kitu kuanzia tukiwa wasichana mpaka sasa hivi tunaenda huku. Lakini mimi siku zote nawaambia kwamba sio kwamba atakosa mtoto, hawezi kukosa mtoto. Mimi najua ni tutakufa Wema akiwa na mtoto, hatuwezi kufa Wema hajapata mtoto.
Ah, pia.
Haiwezekani. Wallahi nakwambia. Ni wakati wa Mungu tu haujafika. Wema sio tasa. Yeah.